Mambo vipi bro?
Kama kawa mzee.
Safi.
Poa poa ma.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Nazareti.
Nani?
Nazareti.
Nazareti. Nazareti, unalizungumziaje pambano la tarehe 29 mwezi wa 6 dhidi ya Issa Nampepeche?
Pambano litakuwa zuri kwa sababu Peche ni bondia mzuri ambaye ana uzoefu na ameshacheza ngumi kwa muda mrefu. Lakini ukimzungumzia Roland ni bondia ambaye anakuja. Kwa hiyo ni pambano ambalo tutashuhudia vitu vingi, uwezo, ufundi, umeelewa? Ni vitu vingi ambavyo tutashuhudia kwenye hilo pambano. Na pia tutashuhudia upinzani mkubwa kati ya Manzese na Mwananyamala.
Sasa je, Issa Nampepeche amejiandaa vipi katika mazoezi dhidi ya pambano tarehe 29?
Kuhusu mazoezi, kwa sababu sipo kwenye kambi yake, ila nilivyojaribu kumuona Peche kwenye pambano la mwisho ambapo alicheza na Cosmas Cheka.
Cosmas.
Ni pambano ambalo unaona Cheka atakuwa amejiandaa na vile, kwa sababu kuna makosa ambayo alikuwa yameonyesha kwenye lile pambano atakuwa ameyafanyia kazi. Kwa hiyo kwenye pambano la Roland Jafet tutaona vitu vingi sana.
Tutaona vitu vingi sana. Kutakuwa na bato Mwananyamala dhidi ya Manzese, dhidi ya Cosmas Cheka na Loren. Sasa hapo katika Loren unamfahamu ni bondia design gani?
Roland ni bondia ambaye yupo kwenye kambi ambayo ukizungumzia kwa Dar es Salaam Manzese ni sehemu ambayo ngumi imezaliwa. Umeona? Kwa hiyo tunazungumzia Roland ni bondia ambaye ataenda kuonyesha upinzani mkubwa. Na ukiangalia kati ya Manzese na Mwananyamala itakuwa dabi. Kwa hiyo watu wa Manzese hawatakubali watu wa Mwananyamala washinde. Kwa hiyo unavyomuona Roland ni bondia ambaye amejipanga na ataenda kuonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo subiri tuone pambano litakavyokuwa, ila naona litakuwa ni upinzani mkubwa sana siku hiyo.
Unamshauri nini Cosmas? Okay, after shot. Unamshauri nini Issa Nampepeche?
Namshauri mazoezi, azidishe mazoezi. Azidishe mazoezi kwa sababu bondia anaenda kupambana naye, so ni bondia ambaye anakuja.
Azidishe mazoezi.
Kwa hiyo ukizungumzia ni bondia ambaye ana maarifa mengi, ufundi mwingi, quality zake ni nzuri sana. Umeona punch zake ziko vizuri, jabu zake anatumia vizuri. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni bondia mzuri. Kwa hiyo Cosmas Cheka ambacho nani huyu Nampepeche ambacho anajipanga ni kwenda kupambana na bondia ambaye anachipukia na anakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo na Mpepeche inachofanyia afanye mazoezi, azingatie vitu vingi na angalie jinsi Roland Jafet jinsi anavyopambana, vile yale madhaifu ayafanyie kazi ili siku ya pambano akafanye vitu vya msingi.
Je, tarehe 29 utakuwepo live?
Nitakuwepo. Nitakuwepo kwa ajili ya kwenda kwa sababu mimi napenda ngumi. Nitakuwepo kwa ajili ya kwenda kushuhudia ngumi. Sina ushabiki pande zote, ila nitaenda kuangalia kwa sababu mimi napenda ngumi. Nitaenda kuangalia ngumi.
Nitaenda kuangalia ngumi. Je, unawashauri nini Watanzania wenzangu?
Na washauri ngumi ni mchezo mzuri.
Ngumi ni mchezo?
Mchezo mzuri na unaburudisha. Kwa hiyo twende tujitokeze siku hiyo kwa wingi, tukamsupporti Peche kwa upande wa Mwananyamala, na watu wa Manzese pia wajitokeze kwenda kumsupporti ndugu yao Roland Jafet.
Asante sana bro.
Haya, shukrani.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Pamoja sana. Poa poa.